Gani imani yako inaweza ikaharibika kama utaanza kuwa na ushirika na watu ambao ni giza katika maisha yako. Kama utaanza kufungamana na watu ambao hawana Mungu, wewe una Mungu. Maana yake unapokuja mbele za Mungu unapokea nuru. Kwa kuwa unashirikiana na giza, Biblia inasema hivi, ukienda wewe unawamulikia wale watu. Lakini kwa kuwa umefungamana nao, siku zote kanuni ya moto, unapokuwa unawaka huo unaisha. Moto unapokuwa unatumika huo unaisha. Mungu anasema iweni moto wala msiwe baridi. Kwa hiyo unapokuwa unatumika na una marafiki ambao ni wa dunia, una watu ambao ndani yao hawana Mungu, maana yake wanakunyonya ile nguvu ambayo Mungu anaweka ndani yako. Kumbuka hii nguvu ambayo unaipata kwenye ibada, hiyo nguvu ndio nguvu ambayo inakuponya wewe, ndio nguvu ambayo inatakiwa kuletea baraka, ndio nguvu ambayo inatakiwa kuinue juu familia yenu. Hiyo ndio nguvu ambayo Mungu anasema ukiwasha taa hauwezi ukaiweka chini ya uvungu, bali utaiweka kwenye kianga ili angaze nyumba yote. Lakini kama hiyo taa itawekwa uvunguni, kwenye mahali penye giza, itamulika kule gizani, panapostahili mwangaza hautakuwepo mwangaza. Kama naeleweka nisikie amen. Nisikie tena amen.